Msikubali kutumia makundi mengine kuzungumza matatizo yenu, kwa sababu makundi hayo hayajui katiba yenu, hayajui kanuni zenu, yatawavuruga, yatawachonganisha na serikali. Serikali haiko hapa kugombana na hizo taasisi zenu. Kwa ndugu zangu waumini wa dini zote nchini, tukizingatia haya, nchi hii hakutakuwa na migongano hata kidogo. Bado serikali na matumaini makubwa juu yenu, viongozi wa dini, baba askofu upo, wachungaji mpo, mashehe mpo. Sisi tunawaombea kila siku kama serikali, kila siku tunawaombea muendelee vizuri, muendelee kufanya kazi yenu ya kuhamasisha jamii, waumini kuishi kwa amani kwenye nchi hii. Sisi leo tuko hapa, lakini kuna hawa watoto ambao leo ndio wanaishi. Tunatamani sana hawa waishi kama ambavyo sisi tumeishi. Tunatamani hawa waendelee kuwa na matumaini ya kuishi na kuweka mipango yao kwenye maisha yao kama ambavyo sisi tumefikia hatua hii. Jukumu letu sote ni kuwalinda hawa na kuwaongoza hawa wafike huku tuliko sisi, ambako leo tunakutana hapa, tunakula futari, hatuna mashaka ya kupigiwa mzinga, hatuna shaka kusikia mahali fulani kuna tatizo. Tena tuko hapa raha mstarehe, na tukitoka hapa tunaenda misikitini kwa ajili ya tarawih kwa amani kabisa. Kwa hiyo mimi nilikusudia kusema hili, najua haya yote mnayafahamu, lakini jukumu letu pia kukumbushana. Kwa hiyo tumeshafikisha ujumbe huo, naamini sasa kila mmoja ataendelea kushiriki kamilifu kuweza kuifanya nchi hii kuendelea kuwa ya amani, yenye mshikamano wa dhati, yenye utulivu, lakini iendelee kuwa kimbilio la wengine.